Wana angalia kamera kule. Yes,
Bwana, wataka punda unataka mlio?
wana Arusha, wapenzi wa Simba, wa mashabiki wa ligi kuu wanatamani kufahamu, kusikia kama Simba mmekuja Arusha, vipi matayarisho kuelekea katika mchezo hapo kesho dhidi ya KMC?
Kwanza awali ya yote, salamu alaykum waandishi wa habari. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumesafiri salama na tumefika salama katika mji wa Arusha katika mchezo wetu ambao ni muhimu sana kesho. Kwa hiyo kubwa ni kwamba tumefika salama Arusha. Kuhusu maandalizi ya mchezo huu wa Arusha ni kwamba yameshaandaliwa. Sisi tumekuja kutimiza kile ambacho tumekiandaa. Kwa hiyo Mungu ajalie salama, kesho tuko tayari kabisa kwa maandalizi ambayo tumeandaa kwa ajili ya mchezo wa kesho kutokana na umuhimu wake. Ni mechi ambayo naamini itakuwa ni mechi ni ngumu, mechi yenye ushindani kutokana na mahitaji. Sisi tuna mahitaji yetu na wapinzani wetu wana mahitaji yao. Lakini kwa mujibu wa kanuni za fair play lazima muheshimu nani? Mpinzani wako. Kwa hiyo tunaheshimu sana mpinzani wetu. Tukiamini kabisa kwamba tumekuja kwenye ushindani. Lakini kubwa nataka niliseme tu ni kwamba maandalizi yote ya kucheza mechi ngumu, nzito, yenye kuhitaji matokeo mazuri yamekamilika.
Maandalizi yote yamekamilika. Waandishi mnakaribishwa kwa maswali matano. Karibu.
Mwalimu, umejiandaa vipi kuelekea mchezo wa siku ya kesho, kwa sababu mnapokutana na KMC mmeonekana mkiwa na wakati mgumu kweli kweli. Raundi ya kwanza mliweza kupata sare. Kuelekea mchezo wa siku ya kesho mmejiandaa vipi hasa kuweza kupata matokeo ya alama tatu?
Nimeshasema kwenye kauli yangu ya awali, maandalizi yote mazuri ya kucheza na timu ya KMC na mwisho kupata matokeo mazuri, maandalizi yake yamekamilika na tuko tayari kwa mchezo wa kesho.
Swali la pili kwa kocha. Karibu.
Labda mwalimu, mmekuja Arusha.
Sio labda tumekuja.
Mmekuja Arusha. Mnakutana na mashabiki ambao kwa muda mrefu walikuwa wamewamisi kuwatazama live, lakini sasa kesho wanakwenda kuwaona uwanjani. Unazungumza nini nao kwa na Watanzania pia kwa ujumla?
Kwanza kabisa mimi mwenyewe nimemisi Arusha hapa, muda mrefu nilikuwa sijaja. Na mimi naamini hapa mnyama hapa nyumbani hapa. Ngorongoro iko hapo, si wapi ipo, na wanyama wapo huko. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba ujio wa Simba kwenye mji wa Arusha ni nyumbani. Na nichukue fursa hii kuwaomba, kwa sababu mimi siku zote mimi ni muumini wa mchezaji wa 12. Ukiacha wachezaji wangu 11 ambao wanakuwa kwenye pitch, na mchezaji wangu muhimu sana wa 12 ambaye huwa ana nafasi kubwa ya kuwasupport wale 11 ambao wako kwenye pitch. Kwa hapa Arusha sina wasiwasi. Naamini kabisa kwamba mchezaji wangu wa 12 atapatikana na atakuwepo. Na mimi nichukue fursa hii kuambia waje wenzao wameshafika Arusha. Mungu akijalia kesho waje waunge mkono wenzao ili tutimize kile ambacho kimetuleta Arusha.
Karibu.
Mwalimu, hali ya kikosi kuelekea mchezo wa kesho ikoje? Kuna ambao utawamisi, utawakosa kwenye lineup yako au tunaendaje?
Kwanza nishukuru, swali zuri sana, lakini jambo la kufurahisha na la kupendeza kidogo, kikosi siku hadi siku kinaimarika. Mchezaji ambaye nitamkosa katika mchezo wa kesho, mchezaji wangu mzuri sana Jobe, kwa sababu alipata maumivu mchezo wa juzi, lakini kinachonifurahisha zaidi ni kwamba majeruhi wale wengine wamesharudi. Nixon yuko kwenye kikosi, Mwamba Chama yupo kwenye kikosi na tumekuja nao. Na mtu mwingine ambaye tutamkosa ni Kibu Dennis ambaye ameanza mazoezi lakini bado utimamu wake wa mwili haujawa sawa. Lakini wengine wote ambao walikuwa na majeruhi jeruhi, wakina Fred, wakina nani, wote tumekuja nao. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Kubwa ni kuwaombea kwamba Arusha hii wapumzike vizuri leo, walale salama. Na kesho inshallah Mungu awajalie waamke salama wakawajibike. Kwa sababu mwisho wa yote kuna haki na wajibu. Wao ukitumikia Simba ni wajibu wao. Kwa hiyo Mungu akijalia kesho akatimiza wajibu wao.
Swali la mwisho kwa mwalimu. Karibu.
Asante. Pengine mwalimu, mchezo wa kesho ni muhimu sana kwa ajili ya kupata alama tatu.
Ndio.
Je, mnajiona mkienda kupata nafasi ya pili katika msimu huu?
Ni kweli mechi zote zilizobaki ni muhimu, zote ni muhimu, na kila umuhimu unazidi kuongezeka kila mechi inavyokaribia kwenda mwisho. Nishasema hizi kama zile mbio za marathon, kuna anayeongoza wa katikati, lakini atakayeshinda ni yule ambaye atakuwa amekata utepe. Najua si rahisi, lakini ndio ushindani na ligi ndio nataka hivyo. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kabisa kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika michezo yetu yote iliyoko mbele yetu, na mwisho yote tuone marathon itapokuwa imemalizika tumesimama wapi. Hilo ndilo kubwa.
Sawa mwalimu, labda unawaambia nini wafuatiliaji wa NBC Premier League katika mchezo hapo kesho, ikiwa ni michezo ya lala salama?
Kikubwa niwaambie tu kwamba tumeshafika Arusha kwenye mchezo wetu mzuri ambao naamini kabisa tutakuwa na ushindani kutokana na mahitaji tuliokuwa nayo. Sisi tuko kwenye race ya kutafuta nafasi ya pili, lakini wenzetu wako kwenye race ya kutafuta nafasi ya nne. Kwa hiyo kila mmoja ana malengo yake. Kwa maana hiyo tunaheshimu sana sana mchezo wa kesho, na tahadhari zote za kucheza na mechi kama hiyo tumezichukua na tutaendelea kuzichukua.
Shukrani sana kocha.
Asante sana, niwaalike wale wanyama wale nyama kutoka Ngorongoro wapi waje hapa kesho, wenzao wameshafika. Kwa hiyo waje watoe support yao, kwa sababu mchezaji wangu wa 12 mimi namwamini sana, kwa hiyo ana nafasi yake. Mungu atubariki sote. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.